Naam, msikilizaji wa Mtungi Simulizi, tunaendelea katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu hii ya Penzi la Mtekaji. Hapa nikukumbushe kidogo tulipoishia katika sehemu ya 6, ni pale Helena alikuwa akisikia aliyokuwa akizungumzwa na kujikuta akiumia sana. Lakini wakati amejificha hapo, Novan alihisi kuna mtu alikuwa maeneo hayo akiwatizama. Ilibidi kuchoma bastola yake kiunoni na taratibu alianza kujongea mahali ambapo Helena alikuwa amejificha, huku akiwa na tahadhari kubwa sana. Basi tuendelee katika sehemu hii ya leo, sehemu ya 7. Novani alisogea taratibu na kwa mwendo wa tahadhari, lakini alipofika sehemu ile alistaajabu kumwona Helena ambaye alikuwa na hofu kidogo. Pia hakutaka kumtizama Novani usoni, alikuwa akitizama pembeni. Helena, ni wewe? Novani aliuliza kwa mshangao na kusogea mpaka alipo Helena ambaye alikuwa akianza kutokwa na machozi. Sasa usiku huu unafanya nini hapa? Nasoni anajua kama upo hapa au umetoroka? Hebu nijibu, maana unakaa ukikaa kimya nashindwa kukuelewa kabisa. Novani alikuwa akizungumza huku akitizama huku na kule, huenda Helena ameongozana na mtu, lakini hakuna chochote, alikuwa mwenyewe. Lakini bado alikuwa afahamu Helena amefuata nini hapo na alijuaje kama yupo pale. Helena hakuwa na cha kujibu na njia aliona itamfaa ni kuzuga amezimia ili Novani amchukue na kumpeleka kwake, kisha huko atamueleza kila kitu Novani, hasa kuhusu mahusiano yake na Nasoni. Basi alifanya kama alivyowaza, alizuga kwa kuanguka na kupoteza fahamu na kufanya Novani abaki na mshangao, maana ilikuwa ni ghafla sana. Pia hakuelewa nini kimempata Helena. Helena, Helena, nini shida tena? Hebu amka. Novani alianza kumtikisa Helena, lakini Helena alikuwa amejikausha kama sio yeye. Ila wakati yote anaendelea, Suzana alikuwa amesimama kando akiwatizama asiwe na msaada wowote. Novani, mimi acha niende, maana mzigo wako tayari umeshafika. Kesho nina majukumu mengi kazini, kwa hiyo naomba niende. Suzana baada ya kuona walikuwa wanamzingua, aliamua kuaga na kuondoka zake, huku akimwacha Novani akimuinua Helena kutoka pale chini na kumuingiza kwenye gari yake. Mpaka wakati huo hakufahamu kama alikuwa anachezewa mchezo, lakini alichowaza ni kwamba kwanza kumpeleka Helena sehemu salama, alafu ajue nini kimemkumba mpaka akaanguka ghafla namna ile bila sababu. Basi safari ilianza kutoka eneo hilo, lakini Helena kwa mbali alikuwa akifumbua macho na kumtizama Novani kwa kuibia, huku akitabasamu na moyoni mwake alikuwa na mengi alikuwa anayawaza kuhusu Novani. Novani, wewe ndiye mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Unanijali na kunithamini. Hakika sitakuacha wewe mwenyewe daima. Lazima nitakuwa karibu yako kwa hali yote ile, mpenzi. Helena alikuwa akiongea na nafsi yake huku akimtizama Novani. Alikuwa amejisahau kabisa kama alikuwa akiigiza, ila wakiwa njiani ghafla Novani alishika breki baada ya kukosa kumgonga mtu, lakini tukio hilo lilimshtua Helena na kujikuta akipiga kelele zilizomshangaza sana Novani na kutambua kumbe Helena alikuwa akimfanyia mchezo. Helena, ina maana ulikuwa unaniigizia muda wote? Haya, shuka kwenye gari yangu na uende zako haraka. Lakini Nova, nimesema shuka, sitaki kukuona. Yaani nikifumba macho na kufumbua sitaki kukuona kwenye gari yangu. La sivyo nitakutoa kwa lazima. Haya, shuka. Novani alikuwa anamaanisha na alimfungulia Helena mlango ili aweze kushuka, lakini Helena aliendelea kuweka ugumu, hakutaka kushuka. Aha, kwa hiyo unajifanya kiburi sio? Basi ngoja nikushushe kwa lazima ili ujue kama nipo serious na ninachoongea. Novani aliongea huku akifungua mkanda na kushuka, kisha alizunguka upande wa pili wa gari na kumshika mkono Helena, kisha alimtoa kwa nguvu na kufunga mlango. Tukio hilo lilifanya Helena ajisikie vibaya sana. Pia alijikuta akitokwa na machozi, yaani hakutegemea kama angefanywa hivyo na Novani, mtu aliyekuwa akimpenda na kumwamini kwenye maisha yake na ndiye aliyekuwa tegemezi kwake. Novani baada ya kumshusha Helena alirudi kwenye gari yake na kukanyaga mafuta kuondoka, huku akimwacha Helena haamini kwa kilichotokea. Ina maana ni kweli Novani umenifanyia hivi ama naota? Hapana, sio kweli. Huenda sio Novani huyo. Helena maskini alikuwa amesimama hapo hapo akiumia na nafsi yake. Ila wakati bado yupo kwenye majonzi, ghafla simu yake ilianza kuita na namba ilikuwa ni ngeni. Hivyo ilibidi aipokee ili kujua nani alikuwa anapiga na alikuwa na lengo gani. Hello. Baada ya kupokea aliweka sikioni na kuanza kuzungumza huku akifuta machozi, lakini sauti iliyosikika upande wa pili ilikuwa ya kiume na aliifahamu ilikuwa ni sauti ya Nasoni.
Alipiga kwa kutumia namba nyingine. Helena mpenzi, uko wapi jamani? Unajua unanipa wasiwasi sana. Yaani napiga namba yako naambiwa muda wote haipo. Sasa sijui ndio umeniblock hata sielewi kabisa. Nasoni alianza kuongea kwa kulalamika. Lakini Helena alikuwa akimsikiliza na mwisho alikata, maana aliona kama alikuwa anampigia kelele na yeye ndio chanzo cha Novan kuanza kumchukia. Hakutaka kuacha hewani, simu alizima kabisa ili kukwepa usumbufu. Kisha alitafuta usafiri ambao ungemwezesha kurudi kwake, huku moyoni akiwa na majonzi makubwa sana ambayo alimfanya aone siku yake imekuwa vibaya. Upande wa Nasoni, baada ya simu kukatwa, alijaribu kupiga tena lakini namba ilikuwa haipatikani, na hii ilimfanya apandwe na hasira sana. Ila mwisho alimrudishia Gama simu yake na kuanza kuongea alichomuitia hapo. Sasa Gama ndugu yangu, kama nilivyokuambia kwamba huyu mjinga anatakiwa kufa, si unaona mpaka shemeji yako ananikatia simu kwa sababu ya huyo mpuuzi. Kwa hiyo naomba kazi ikamilike. Nasoni alisisitiza, kisha alitoa kiasi kikubwa cha pesa kama kianzio cha kazi na kumpatia Gama ambaye alikuwa anakipokea kwa kusita sita sana. Sasa bro, hii pesa haikuwa na haja ya kunipa, ungesubiri kwanza mambo yaende sawa, alafu ungenipa, lakini hivi utamaliza pesa. Gama alijikuta akizungumza kwa kujiumauma na kutaka kupokea hizo pesa, maana alijua mtu anayekwenda kumuinda ni hatari sana, aliyewazidi maarifa mpaka polisi sasa wanachukua pesa, mpaka polisi sasa wakichukua pesa alafu wasimuue Novan inaweza kuwa shida baadaye. Ah, wewe chukua tu. Najua unahofia kama usipokamilisha kazi nitakudai, lakini nikwambie kwamba kuwa na amani, naamini utaweza tu. Gama ilibidi akubali baada ya kulazimishwa, lakini alikuwa mwenye hofu, maana zisije zikamtokea puani hapo baadaye dunia akaiona chungu. Basi baada ya kupokea zile pesa, waliagana na Gama alirudi kwenye gari yake ambayo kulikuwa na rafiki zake, kisha aliwapatia zile pesa kwa mgawanyo sawa. Jamani, ila hizo pesa tumepewa na Nasoni kama kutuhamasisha kufanya kazi. Kwa hiyo fanyeni kweli, msije mkaniangusha. Si mnajua jasho la mtu aliendi bure. Kwa hiyo mkizingua inaweza kula kwenu. Ah, kama hii pesa ameitoa Nasoni basi mimi narudisha, sitaki kufamie. Alafu ametoa hii pesa kama kutununua ili baadaye tukifeli apate kisingizio cha kutuua. Kwa hiyo hiyo pesa mimi sitaki, na kwenye mission yenu najitoa. Maana tunapoelekea sio pazuri. Jojo ambaye ni mmoja wa vijana hao ilibidi arudishe pesa, lakini kabla hajashuka kwenye gari kuondoka, simu yake iliingia ujumbe, na alipofungua ulikuwa ni ujumbe wa picha, na ilikuwa ni picha ya Novan. Jamani, tayari nimewatumia picha kwenye simu zenu. Kwa hiyo mnayemuona hapo ndio Novan, mtu anayetakiwa kwenda kuuawa. Kwa hiyo wewe Jojo, kama umeamua kujitoa basi haina shida, unaweza kwenda. Okay, sawa. Niwatakie kazi njema ndugu zanguni, na imani tutaonana tena baada ya jukumu lenu kukamilika. Jojo aliwaaga na ile gari iliondoka kwenda kujiandaa na majukumu, ila yeye alibaki kuwasindikiza kwa macho tu. Mwisho alitizama tena ile picha ya Novan, lakini ni kijana mdogo sana, alafu ni hatari. Okay. Sasa mimi niangalie maisha yangu, naamini Mungu atanisaidia, ila haya maisha ya tamaa, wataka kutajirika, kupata pesa kwa njia ya mkato, basi itawakuta jambo. Jojo hakuwa na muda kuendelea kubaki hapo, alianza safari kuelekea anapoishi, ila moyo wake bado ulikuwa na hofu juu ya wenzake, akiwa haamini kama hiyo kazi wanakwenda kuifanya itakamilika ama la. Huku Novan alifika kwake akiwa mwenye hasira sana, na kipindi hicho hakuhitaji kabisa hata kumuona Helena, na sio kama alikuwa hampendi. La hasha, alikuwa akimpenda, ila alijikuta hatamani tu kumuona mbele ya macho yake. Lakini sijui kwa nini huyu binti ametokea kwenye maisha yangu. Yaani amefanya nivurugike kabisa kila kitu. Hata sasa acha aendelee kunifuata, na kama nikutana naye tena basi nitamtoa kichwa. Novan alikuwa akiongea mwenyewe wakati huo, alikuwa busy kushusha mizigo iliyokuwa kwenye gari lake na kuipeleka ndani. Hakufahamu kama tayari ameingia kwenye target ya Nason ambaye anataka kumuua, ila kuna muda wakati anashusha hiyo mizigo, mapigo yake ya moyo yalianza kumwenda kasi, ila hakujua shida ni nini. Kuna jambo baya nini ambalo unataka kutoka kwangu? Ila sio kweli, haya ni mawazo yangu tu. Naamini kila kitu kipo sawa. Novan aliamua kuipotezea hali hiyo bila kujua ni hatari sana kwake. Na upande wa Gama na timu yake walikuwa tayari wamejiandaa kwa zana za kutosha, na ndipo simu ya Gama iliingia message kutoka kwa Nason. Oya wanangu, kila kitu tayari na location ya nyumba anayoishi Novan nitawatumia kwenye simu zenu. Kwa hiyo tuendeni sasa tukamalize kila kitu.
Gama alichukua jeshi lake la watu watatu akiwemo yeye wanne, na safari ilianza kuelekea nyumbani kwa Novani. Ila alipotuma ile message ya location hata Jojo aliiona, maana alikuwa bado yupo hewani. Hivyo naye alijua wapi wanaelekea. Upande wa Helena alifika kwake na kujilaza kitandani huku machozi yakimtoka kwa wingi kwa kitendo alichofanyiwa. Lakini wakati yupo kwenye majonzi, ghafla alisikia honi ya gari nje, hivyo ilimbidi atoke na kwenda kufungua. Ndipo alikutana uso kwa uso na Nasoni. Nasoni, umejuaje kama nipo hapa? Alafu umefuata nini nyumbani kwangu? Helena alipaza sauti kwa hasira huku akifuta machozi yake, maana alikuwa ametoka kulia. Jamani mpenzi, kwani mimi nikija hapa ni shida? Wakati nimekuja kwa mpenzi wangu? Hebu usiwe katili. Alafu unajua jinsi gani nakupenda. Pia nimekuletea pete hii, uvae. Ulisahau kule hotelini. Unajitoa akili, naomba ugeuke kurudi ulipotoka. Sitaki kukuona hapa. Alafu hilo neno mpenzi life kwenye mdomo wako kuniita mimi. Helena alikuwa anamaanisha. Alichukua ile pete na kuitupa mbali. Kitendo kilichomfanya Nasoni achukie sana. Hakutaka tena kumbembeleza, alimuwasha kofi matata kisha alimshika mkono na kuanza kumkokota kumpeleka kwenye gari yake ili aondoke nayo. Naomba uniache Nasoni, niache tafadhali. Kwani lazima nikupende jamani? Helena alijaribu kujitetea lakini alishindikana. Alitolewa nje na kupakiwa kwenye gari kisha Nasoni naye alipanda na kuitoa gari hapo kwa kasi sana. Lakini tukio hilo lilikuwa limerekodiwa na kamera za ulinzi zilizokuwa kwenye nyumba ya Helena na ungekuwa ushahidi hapo baadaye. Huko kulikuwa ni kwa Helena, mambo yalikuwa mabaya, lakini kwa Novani alikuwa hana habari, na wakati huo alikuwa jikoni akiandaa chakula chake bila kujua kama maadui wanakuja na huenda chakula hicho asikile. Wakati akaendelea kupika huku akiimba na kucheza ili chakula kiive kiwe na ladha nzuri. Ghafla alisikia geti la nyumba yake likigongwa tena, lilikuwa likigongwa kwa nguvu kuashiria kulikuwa na shida au mtu aliyekuwa akigonga alikuwa na haraka. Hivyo ilimbidi apunguze moto wa jiko asiunguze chakula na kutoka kwenda kufungua geti. Novan alifika mpaka lipo geti, ila alipotaka kufungua alisita kwanza na kuamua kuuliza ili kufahamu aliyefika hapo ni nani na kwa nini anagonga geti bila ustaarabu. Ila hakujibiwa kitu zaidi. Yule mtu aliendelea kugonga geti kama alikuwa hasikii alichokuwa akiulizwa. Ina maana huyu mtu ni kiziwi au? Maana kama simuelewi, hebu subiri, maana sije kufungua kiolela mshirika kwangu. Novan alijisemea kisha akarudi mpaka chumbani kwake na kuchukua bastola ili chochote kitakachotokea aweze kujihami nacho. Pia aliweka umakini hali ya juu sana. Alitoka nje mpaka getini na kufungua, lakini alikutana na mwanaume amesimama mwenye mwili mkubwa sana ambao hata yeye alipouona ulimpa hofu kidogo na kuanza kurudi nyuma. Samahani, wewe ni nani na umefuata nini hapa kwangu? Alafu mbona ulikuwa unagonga geti kama kwako? Sasa niambie nini umefuata hapa? Novani aliuliza swali hilo kwa huyo mwanaume ambaye alikuwa ni Jojo aliyekataa kazi ya kuja kumuua Novani pamoja na wenzake. Ni swali zuri sana, ila kwa sasa upo kwenye hatari ya kufa. Yaani kuna watu wanakuja kwa lengo la kukuua, kwa hiyo kama inawezekana uondoke haraka sana kwa usalama, la sivyo kesho unaweza usiione ndugu yangu. Oh, kumbe. Lakini wewe umejuaje kama nahitaji kuuliwa? Mimi nilikuwa pamoja na hao watu wanaokuja kukuua na misheni yetu ilikuwa ni moja. Ila mimi sikupendezwa na hii, kwa hiyo nimeona nijitoe na nije kukupa taarifa ili usiingie matatizoni. Basi vizuri, na karibu ndani kwanza tupate chakula, maana umefika muda mwafaka kweli. Chakula tayari kimeiva. Ni hakuwa na wasiwasi na taarifa hizo hazikumshtua kabisa. Ndio kwanza alichukulia mzaha na kumkaribisha Jojo ndani ili apate chakula cha usiku. Hapana kakaangu, nipo vizuri, lakini nimekuja hapa kwa kupata taarifa kwa usalama wako. Mimi nakwenda ndugu yangu, na naomba Mungu akulinde. Jojo alimaliza na kuondoka zake akimwacha Novani akimtizama mpaka alipoishia na kujikuta akitabasamu kwa kifunga geti na kuanza kudansi kwa mbwembwe. Hakuhofia kile alichoambiwa na Jojo kabisa. Alirudi mpaka ndani na kuandaa chakula chake mezani. Kisha aliingia kwenye chumba ambacho mara nyingi huhifadhi silaha zake. Hakutaka kuchukua silaha nyingi, alichukua mabomu matatu kutega like, kisha alichukua bastola ndogo mbili na kuziweka kiunoni, kisha alirudi mpaka sebuleni. Alisogea mezani ambapo ndipo aliandaa chakula na kuyatenga mabomu chini na kuyatega yale mabomu chini ya meza, kisha taratibu bila wasiwasi aliendelea kula huku nyimbo laini zikiburudisha masikio yake. Wakati Novani anaendelea kula huku nje, Gama na timu yake walifika na bila kuchelewa walivunja geti kwa kutumia gari, yani hawakutaka kusimama nje. Waliingia kwa fujo ili hata kama Novani yupo basi apagawe na iwe rahisi kwao kumwangamiza. Novani alisikia kishindo cha geti, hivyo alijua kama tayari hao watu wamefika. Alichofanya ni kula haraka haraka, lakini ilishindikana kumaliza chakula maana watu hao walikuwa wanakuja. Yani chakula nimenunua kwa gharama sana, alafu wanakuja wapuuzi wanafanya chakula changu na kiacha kijinga. Okay, basi sawa. Acha niwafunze watu tunaishi vipi hapa duniani. Novani alisimama na kupiga hatua kuondoka, lakini alirudi na kuchukua kijiko kimoja cha chakula, kisha alipeleka mdomoni na kuondoka zake kuelekea chumba cha silaha. Chumba hicho kilikuwa ni kidogo, lakini chini ya chumba hicho kulikuwa na njia za kupita chini kwa chini kutokea nje, na ndio njia aliona inafaa kwa yeye kupita na kutoka nje. Alifanya hivyo, alipita chini kwa chini na baada ya dakika kadhaa alikuwa tayari ametokea nje. Kisha alibaki kuitazama nyumba yake kwa mbali huku akijikuta akisikitika, maana alijua inakwenda kuteketea kwa mabomu ambayo alikuwa ameyatega. Huku ndani Gama na timu yake walifanikiwa kuingia mpaka ndani, lakini walikuta nyumba imetulia sana, ila kulikuwa na music, yani muziki ulikuwa ukiburudisha taratibu sana. Sasa naomba tawanyikeni kila kona, mumuangalie, na kama mtamuona basi hakuna kuuliza, ni kushuti risasi. Kwa hiyo anzeni kazi sasa, hatuna muda wa kupoteza. Gama ambaye ndiye kiongozi wa kikosi hicho alizungumza kwa sauti ya chini ili hata kama Novani yupo asiweze kuwasikia. Walitawanyika na kila mmoja aliingia kona yake kumtizama Novani, lakini baadaye walitoka akiwa na majibu sawa, yani Novani hakuwepo. Hii ilimfanya Gama achoke, maana aliona mission imeanza kuwa ngumu. Jamani, hebu njooni huko mezani. Halafu inaonekana yupo humo humo, maana hata chakula chakula anakula bado ni cha moto. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie vizuri. Mmoja kati ya vijana hao alizungumza na kufanya wote wasogee alipo yeye. Lakini wakati wapo kwenye mipango ya ghafla walisikia kitu kama alarm kinalia. Kila mmoja alikuwa hakifahamu ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea, lakini Gama alipotazama chini ya meza aliona kulikuwa na mabomu matatu yametegwa kwa sekunde na zilikuwa zimebaki sekunde 5 kulipuka. Jamani, kimbieni, kuna bomu! Gama alipaza sauti huku akikimbia kutoka nje, lakini kabla hajafika mlangoni mambo yalijibu na nyumba nzima ilianza kuanguka huku ikiteketea kwa moto, na mabomu hayo yalikuwa na msukumo mkali sana. Hakuna aliyesalia humo ndani, yaani waliunguzwa na mabomu. Ilikuwa ni kubwa sana na habari yao ilikuwa imeishia hapo. Kiufupi, misheni ya Nason ilikuwa imefeli na kupoteza vijana wake. Novani baada ya kushuhudia tukio hilo aligeuka taratibu na kuondoka eneo lile, huku njiani akipishana na magari mengi ya polisi pamoja na magari ya kuzima moto ambayo ilikuwa anakwenda kule alipokuwa anatoka yeye. Alipofika mpaka kituoni na kuchukua taksi, lakini kitu cha kwanza aliomba dereva ampeleke nyumbani kwa Helena kujua anaendeleaje, maana alimwacha kwenye wakati mgumu. Hivyo alijua huenda atajifanyia kitu kibaya ili hali bado anampenda. Basi dereva taksi kama kawaida yake alikanyaga mafuta kuelekea nyumbani kwa Helena, ambapo Novani aliomba kupelekwa, ila hakufahamu kama Helena amechukuliwa na yupo kwenye mikono ya Nason. Helena huku alifikishwa mpaka nyumbani kwa Nason, kisha alitupwa kwenye sofa na Nason alikuwa amesimama mbele yake akiwa na hasira sana, maana aliona Helena hataki mapenzi ya hiari ila anataka kupelekana kama mwanajeshi. Sasa ole wako uondoke tena, nikikushika na ukata miguu kabisa. Sina utani. Halafu kama ulikuwa hujui huyo anayekusumbua ili basi utapata taarifa za kifo chake muda si mrefu, maana nimetuma watu wa kwenda kumuua. Kumuua? Helena alishtuka kusikia Novani ametumia watu wa kwenda kumuua. Lakini muda huo simu ya mezani ya Nason ilianza kuita na ilikuwa karibu na Helena, hivyo alisogea na kwenda kuichukua. Hello, Nason. Baada ya kuichukua alizungumza, lakini sauti iliyosikika upande wa pili ilikuwa ni sauti ya kiume. Aliitambua ilikuwa ni sauti ya Novani. Pia Helena alikuwa akisikia, maana simu ya mezani huwa zina sauti ya juu sana. Hello, habari za muda kakaangu, maana ni muda sana hatujaonana wala kuwasiliana. Lakini kabla ya yote, naomba kwanza utufungulie televisheni. Naomba kwanza ufungulie televisheni utizame nini kinaendelea upande wa pili, alafu mazungumzo yaendelee. Novani alizungumza akionekana mtu mwenye furaha sana, lakini mwisho Nason Alichukua remote na kuwasha TV, ndipo alipoona taarifa za nyumba kuungua moto na maiti 4 zikipatikana ndani ya jengo hilo. Nafikiri umeona jinsi vijana wako kilichowakuta na wewe ndiye umewaponza. Sasa nikwambie, acha kunifuatilia, maana utakuja kuumia. Halafu huyo binti uliyemteka unaweza ukamwacha pia, maana mapenzi hayalazimishwi kaka. Novani alimaliza kuzungumza na kukata simu yake, huku sasa akimwacha Nason amekasirika sana. Pia hakujua Novani amejuaje kama yeye ndiye ametuma watu kumuinda na kumuua. Nason, ina maana kweli unataka kumuua Novani? Sasa kwa nini unafanya hivyo? Nakuomba basi muache, mimi nitafanya chochote utakachokitaka, lakini muache Novani tafadhali. Hebu nipishe kahaba wewe. Yaani mdogo wangu mwenyewe anitishe. He, ametangaza vita kubwa sana. Sasa subiri, nitamuonyesha mimi ni Nasoni. Hakutaka tena kukaa sebuleni. Alielekea chumbani akiwa na hasira sana, huku nyuma akimwacha Helena haelewi afanye nini kumlinda Novani, maana alikuwa akimpenda sana. Novani upande wake alikuwa nyumbani kwa Helena na hata simu aliyotumia kumpigia Nason ilikuwa simu ya mezani ya Helena. Pia aliona tukio la Nason kumchukua kinguvu Helena, maana alikuwa amepitia rekodi zake za ulinzi na kugundua hata vijana waliotaka kumuua watakuwa wametumiwa na Nason. Usiku huo hakuwa na sehemu ya kulala, maana nyumba yake ilikuwa imeungua moto, hivyo aliona alale hapo hapo kwa Helena, halafu kukikucha ataangalia taratibu wa kutafuta nyumba nyingine, maana pesa alikuwa nazo nyingi sana. Wakati anautafuta usingizi, muda ulisoma ni majira ya saa 6 usiku, huku Helena upande wake alikuwa na mpango wa kutoroka tena, yaani hakutaka kabisa kukaa karibu na Nason. Aliinuka na kuelekea kilipo chumba cha Nason, alichungulia na kumuona amepitiwa na usingizi baada ya kukosa sana, hivyo alimfungia kwa nje na kutoka mpaka alipo geti. Samahani madam, huruhusiwi kutoka nje. Hii ni amri kutoka kwa bosi na sio ombi, kwa hiyo naomba urudi ndani. Mlinzi wa geti alizungumza huku akimfuata Helena ambaye alikuwa akipanga mipango ya kumzuga ili atoke nje. Alimsogelea karibu zaidi, lakini alipotaka kumshika kumrudisha ndani hakuwa na bahati. Alipigwa teke sehemu za siri ambapo lilimfanya mlinzi huyo kuugumia kwa maumivu na kuanguka chini, huku Helena akipata nafasi ya kuondoka. Hakutaka kuchelewa, alielekea stendi ambapo alichukua usafiri na kurudi kwake, ila alipoingia ndani alishangaa kusikia mziki, lakini mziki laini ukisikika. Aliwasha taa ila alijikuta haamini kumwona Novani hapo. Novani naye kitendo cha taa kuwashwa, aliamka na kuketi wanatizamana, lakini Helena uvumilivu ulimshinda. Alimkaribia Novani na kumkumbatia kisha alianza kumshushia mabusu mazito Novani ambayo alimpelekea kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Ilikuwa ni ghafla sana, na ukizingatia kila mmoja alikuwa amemisi mwenzie. Hivyo Novani alichofanya ni kumbeba Helena na kuelekea chumbani ili wakaongee vizuri. Siku iliyofuata Helena alikuwa wa kwanza kuamka, na alipotazama pembeni yake alijikuta akitabasamu kumwona Novani, ila alikuwa na aibu kiasi fulani, hasa pale alipofunua shuka na kujikuta hivyo kama alivyo. Ina maana jana alafu nahisi maumivu makali sana. Sijui shida ni nini. Helena alijisemea mwenyewe na kuinuka kama alikuwa hajui, ila alikuwa anafahamu nini kilitokea. Pia ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya tukio hilo. Alijiinua kwa taabu kutoka kitandani na kwenda kujiweka sawa. Alitumia dawa za kutuliza maumivu ambazo zilimfanya ajisikie nafuu na kuanza kuandaa breakfast mpaka pale Novani alipokuja kuamka na kutoka mpaka sebuleni. Jamani Novani, si unawe hata uso. Sasa ndio tabia gani unataka kula bila kujisafisha? Huoni kama ni mchafu jamani? Mimi ndo nilivyozoea. Kwa hiyo naomba utulie bana. Usinipangie. Alafu hata hujui kutengeneza hayo maandazi, maana ni magumu kama mawe. Jamani, jamani. Sasa mbona unakuwa hivyo Novani? Sasa kama ni magumu basi usiendelee kula. Nitokee hapa. Ulikuwa ni utani wa wawili hao, lakini wakati wapo busy kutaniana huku furaha ikitawala ndani yao. Ulikuwa ni utani wa wawili hao. Ulikuwa ni utani wa wawili hao, lakini wakati wapo busy kutaniana huku furaha ikitawala ndani yao. Ghafla alisikia honi ya gari nje na kumfanya Helena atake kwenda kufungua, lakini Novani alimshika mkono. Usiwe na wasiwasi Novani kipenzi, sio watu wabaya hao, ni gari la vyakula. Maana nimeagiza vyakula ndio nahisi itakuwa limefika. Helena alimtoa hofu Novani na kutoka mpaka nje, ila huku ndani Novani haraka alirudi chumbani na kuvaa nguo zake, kisha alichukua silaha zake na kuziweka kiunoni. Hakutaka kuamini kitu. Helena alitoka nje na kufunga geti.
Helena alitoka nje na kufungua geti, lakini ajabu alikutana na Nason ambaye aliongozana na wanaume watatu. Na jambo hili lilimfanya aogope na kuanza kurudi nyuma akimuita Novani. Lakini siku hiyo Nason alikuwa kishari na hakuja kimapenzi. Hakutaka kujali kama anampenda Helena au la. Alichomoa bastola na kumpiga Helena risasi 5 ambazo zilimpata vyema kifuani na kuanguka chini, huku damu zikimtoka kwa wingi, na kupona kwake ilikuwa ni bahati sana. Novani baada ya kusikia akiitwa alitoka, lakini alipofika mlangoni aliona tukio hilo la Helena kupigwa risasi, na hii ilifanya aone kama anaota. Hata akili za kushambulia hakuwa nazo tena. Alianza kumfuata Helena pale alipo chini, lakini alikuta tayari amenyoka, hakuwa akitikisika wala kupepesa macho. Helena! Novani aliita na kuita, lakini Helena hakuitika wala kumtizama. Alikuwa amelegea mwili wote, huku damu zikimtoka kwa wingi sana. Lakini wakati Novani analia huku amemkumbatia Helena, ghafla alipigwa na kitu kizito kichwani kilichomfanya apoteze fahamu papo hapo. Walimchukua na kuondoka naye wakimwacha Helena akiwa chini. Suzana asubuhi hiyo akiwa hana hili wala lile, aliamka kwenye Suzana asubuhi hiyo akiwa hana hili wala lile, aliamka akiwa mwenye amani sana. Pia alikuwa amechangamka kupita kiasi. Lakini kitendo cha kuamka alichukua simu yake na kutafuta namba ya Novan. Kisha alipiga, lakini majibu yarudi, namba ilikuwa haipatikani. Alitupa simu pembeni na kuinuka ili kwenda kujiandaa aende kazini, lakini ghafla simu yake ilianza kuita na alikuwa anapiga, alikuwa ni kijana wake wa kazi. Hivyo ilibidi apokee na kumsikiliza alikuwa na jipya gani. Bosi, habari yako? Natumaini uko poa, lakini nilikuwa na taarifa ambayo nilikuwa nataka nikupe kuhusu wale wafanyabiashara kutoka Marekani ambao jana umeongea nao. Ehe, habari gani hiyo? Wale wafanyabiashara hawataweza kuja leo, maana ndege yao ambayo wamepanga kusafiria imepata shida, kwa hiyo kesho ndo watakuja, hivyo nimeona nikwambie ili ujue mapema. Ah, okay. Na mimi ndo nilikuwa nataka kujiandaa nije, ila kwa kuwa hawataweza kufika, basi acha nilale tu. Kesho mapema, Mungu akijalia uzima, nitawasili kazini. Suzana baada ya kupata taarifa hizo na simu kukatwa, alikwenda bafuni kuoga, kisha arudi na kuandaa breakfast. Alipomaliza aliandaa mezani na kuanza kunywa huku amefungulia television akitizama taarifa ya habari. Wakati yupo busy kutizama, ghafla ilitangazwa taarifa ya nyumba kuwaka moto baada ya kulipuliwa na mabomu, na ndani yake watu walikuwa wanne ambao wote walikuwa wamefariki. Taarifa hizo zilimfanya Suzana awe makini na kuinuka kisha kusogea karibu na TV huku akiwa na kikombe cha chai ambacho alikuwa ameshikilia mkononi. Baada ya kusogea alistaajabu kuona nyumba hiyo ni nyumba ya Novan. Hii ilimfanya ahisi pressure mpaka kikombe alichokuwa ameshika kilimwanguka na kupasuka. Hii si nyumba ya Novan? Oh Mungu wangu. Sijui atakuwa ni mzima au amekufa. Suzana alijikuta mwenye mawazo ya ghafla na akikumbuka alipiga namba ya Novan ilikuwa haipatikani, ndio akachanganyikiwa zaidi. Hakutaka kusubiri haraka, alitoka nje na kuchukua gari yake, kisha safari ilianza kuelekea nyumbani kwa Novan ili afahamu kama Novan atakuwa amekufa au la, lakini akili yake ilikuwa inawaza huenda tayari amefariki. Kwa mwendo wa dakika kadhaa alikuwa amefika, alisimamisha gari na kushuka, lakini kulikuwa kama jangwa, nyumba yote ilikuwa imeteketea pamoja na magari yake, huku polisi ndio walikuwa eneo hilo wakiendelea na uchunguzi. Suzana hakutaka kusubiri, alisogea ili kuhakikisha zaidi, lakini polisi walimzuia, maana walikuwa kwenye uchunguzi. Tafadhali naombeni japo ni hakiki kama kweli Novan wangu amekufa, naombeni tafadhali. Suzana mpaka alijikuta analia, lakini polisi hawakuweza kumruhusu kabisa, na haikutakiwa raia wa kawaida kusogea eneo lile. Samahani dada yangu, hakuna chochote ambacho utaona wala kupata hapa, maana miili ya marehemu imetolewa kwenda. Kwa hiyo ni vyema huenda ukaenda hospitali ili ukahakiki, lakini pia uweze kupata kitu. Mmoja wa askari ambao walikuwa wameweka uzio ilibidi amueleze Suzana kwamba miili haipo hapo, na ndipo Suzana alirudi kwenye gari lake ili kuelekea hospitali ambapo aliambiwa hospitali gani miili ipo. Akiwa njiani Suzana kuelekea hospitali alikumbuka kitu na aliona kingefaa kujua Novan ni mzima au amekufa. Helena yule binti mara ya mwisho. Helena yule binti mara ya mwisho alikuwa na Novan. Sasa huenda akawa naye. Hebu subiri kwanza niende kwake, huenda nikamwona Novan.
Baada ya kuwaza hayo, hakutaka kuchelewa. Aligeuza gari na kuelekea nyumbani kwa Helena. Na bahati nzuri alikuwa anapajua, hivyo ingekuwa rahisi kufika na kufahamu kile alichokuwa anahitaji kufahamu. Ni mwendo wa takriban dakika 15 Suzana alifika kwenye nyumba ya Helena. Alipaki gari nje na kushuka, lakini wakati anapiga hatua kuingia ndani, ghafla alishtuka kuona michirizi ya damu chini ikitokea ndani. Mungu wangu, nini hiki jamani? Suzana aliuliza bila kupata jibu, lakini hakutaka kurudi nyuma. Alizidi kupiga hatua kuingia ndani na mwisho alijikuta akipiga kelele baada ya kuingia na kukuta mwili wa Helena ukiwa chini. Mungu wangu, nini hiki tena jamani? Mbona balaa? Sasa sijui nini kimemkuta Helena. Suzana alijikuta mwenye hofu sana. Hakutaka kukaribia ule mwili wala kuutizama. Alitoka nje na kupanda kwenye gari yake ili kuondoka, lakini alikumbuka kitu. Sasa nawezaje kuondoka, mbona nakuwa mkatili hivi? Hebu kwanza nipige simu huduma za dharura ili waje kutoa msaada, maana Helena ndiye mara ya mwisho alikuwa na Novani. Sasa huenda bado hajafa. Kwa hiyo nikimsaidia itakuwa rahisi kujua wapi Novani alipo. Suzana baada ya kuwaza hayo alipiga simu kuomba msaada, na baada ya dakika kadhaa ambulance ilifika na bila kuchelewa alimchukua Helena wakamwaisha hospitali ili kuangalia taratibu za kuokoa maisha yake ikiwa bado hajafa. Suzana naye hakutaka kusubiri, alianza kuifukuzia ambulance kwa nyuma, na nia yake ilikuwa ni kutaka kujua taarifa za Novani kutoka kwa Helena, maana mara ya mwisho yeye ndiye alikuwa na Novani. Daktari, huyu binti amejeruhiwa vibaya sana, lakini bado moyo wake unadunda kwa mbali, yaani ni mzima. Basi acha tumuwaishe hospitali, huenda Mungu akamjalia. Basi acha tumuwaishe, huenda Mungu akamjalia akapona, lakini sijui nani amefanya tukio hili jamani. Madaktari walikuwa wakiongea wenyewe kuhusu hali ya Helena, na wakati huo ambulance ilikuwa kasi sana kumwaisha hospitali kuhakikisha wanaokoa maisha yake itakapowezekana. Novani alikuja kupata fahamu, alijikuta amefungwa kamba kwenye kiti na kuziba mdomo, huku sehemu aliyokuwepo alikuwa haifahamu ilikuwa sehemu gani, lakini ilikuwa tupu. Hapa ni wapi? Na ni nani amenileta hapa? Ah, kichwa kinaniuma. Novani alijiwazia mwenyewe, lakini kichwa chake kilipokaa sawa na kukumbuka mara ya mwisho alishuhudia Helena akipigwa risasi, ilimchanganya sana na kujikuta akipiga kelele japo hazikufika mbali kutokana na kuzibwa mdomo. Hakuweza kutoka hapo maana alikuwa amefungwa na kamba ngumu sana. Lakini wakati anapiga kelele kwamba aachiwe, ghafla aliingia Nason na kuanza kupiga makofi huku akiongozana na vijana wake watatu. Hatimaye ndugu yangu tumekutana tena, ila nasikitika tumekutana kwenye sehemu mbaya sana ambayo isingekuwa rahisi kukutana mimi na wewe. Nasoni alizungumza huku akisogea mpaka alipo Novani ambaye akili yake ilikuwa kwa Helena na alikuwa akihangaika kujitoa hapo ili kwenda kujua Helena atakuwa kwenye hali gani. Nasoni kwa kujiamini alisogea mpaka karibu na Novani, kisha alitoa ile gundi ambayo ilimziba. Nasoni kwa kujiamini alisogea mpaka alipo karibu na Novani, kisha alitoa ile gundi ambayo ilimziba Novani mdomo, ila alishambulia ni kupigwa kichwa cha pua ambacho kilimfanya kutokwa na damu. Walinzi walitaka kuingilia, lakini Nasoni aliwatuliza. Hebu mwacheni, huu ni ugomvi wa ndugu, kwa hiyo tutamalizana wenyewe. Na nikupe hongera mdogo wangu, maana upo haraka sana. Nipiga kichwa bila kukwepa. Kweli wewe ni mashine. Nasoni, tafadhali nifungulie hapa, la sivyo kama nitatoka basi nitakuangamiza bila huruma. Kwa hiyo naomba unifungulie. Novani alizungumza akiwa na hasira sana. Alipotazama kiunoni mwa Nasoni, aliona alikuwa na kisu amekiweka, na hichi kisu alimpatia yeye muda mrefu nyuma. Yaani eti nikufungulie? Hivyo nadhani mimi ni kichaa. Kwanza unakufa tena na kutia moto hapa hapa. Alafu maiti yako naipeleka kwa Sister Maria kanisani. Namwambia uliungua ukiwa nyumbani kwako. Itakuwa idea nzuri sana. Ah, basi sawa. Alafu muda wote nilikuwa nisifahamu kama umenifunga kwenye kiti cha mbao. Sasa subiri kiama chako, mshenzi wewe. Novani alizungumza kwa kujiamini kisha akajisukuma na kujiangusha chini, hali iliyopelekea kile kiti kuvunjika na kumfanya awe huru sasa. Lilikuwa ni tukio lililomshangaza sana Nasoni. Ilibidi atume vijana wake kwenda kumzuia Novani, ila walichofanywa kilikuwa ni kibano. Dakika za kuhesabu wote walikuwa wakigugumia kwa maumivu. Ilikuwa ni tukio lililomshangaza sana Nasoni. Sasa waliobaki wakitizamana ilikuwa ni miamba na wote walikuwa hapo vizuri kwenye masuala ya mapigano. Lakini Novani siku hiyo hakutaka kufanya chochote, alichojali ni hali ya Helena.
Hivyo aliamua kujirusha dirishani ambapo kulikuwa na vioo na kuangukia nje, kisha alitokomea zake. Novan, leo umefanikiwa kukimbia kwenye mikono yangu, sasa nakuweka kiporo. Lazima nikuue mwenyewe. Nasoni alijisemea huku akimtizama Novan ambaye alikuwa akikimbia na kupotea kwenye upeo wa macho yake. Safari ya Novan ilimfikisha kwenye kituo cha usafiri, japo watu walikuwa wakimshangaa jinsi alivyochafuka na damu zikimtoka baada ya kujirusha dirishani. Lakini yeye hakujali, alitafuta usafiri na alipopata aliomba apelekwe alipokuwa anapahitaji. Yapata kama saa 6 mchana alifika nyumbani kwa Helena, lakini alikuta alama za gari na damu tu, ila hakuona mwili wa Helena kabisa. Alikuwa na maswali mengi kichwani, lakini alipotoka nje akiwa amekata tamaa, haelewi Helena atampatia wapi. Alishangaa kuona alama za viatu nje, na ndipo alipokumbuka kwenda kuangalia rekodi za kamera. Alifanikiwa kuona kilichoendelea na alimuona Suzana alifika hapo na kupiga simu kuita msaada. Hii ikampa faraja kidogo. Aliingia chumbani kwa Helena, maana jana alikuwa amelala humo, na kukuta simu yake mezani. Aliiwasha na kumpigia Suzana ili kujua Helena amepelekwa kwenye hospitali gani na atakuwa mzima au la. Ila kwa kiasi fulani alijipa matumaini Helena atakuwa mzima licha ya risasi zilizoingia mwilini mwake. Juhudi za madaktari kuokoa maisha ya Helena ziliendelea, na muda wote Suzana alikuwa nje akisubiri majibu, na nia yake kubwa ni kujua wapi Novan alipo, maana alikuwa ni mwanaume alikuwa akimpenda sana, japo hakuwahi kumwambia chochote kama anampenda. Suzana akiwa hana hili wala lile, simu yake ilianza kuita na alipotizama mpigaji alikuwa ni Novan. Hii ilimpa furaha na kutamani kupiga kelele kwa furaha aliyokuwa nayo, ila hakuweza maana alikuwa hospitali. Hello Neva. Hello Novan. Ni wewe mzima? Wewe ni mzima kweli? Maana jana niliona taarifa mbaya, nyumba yako imeungua. Hivyo nikawa na wasiwasi sana. Ah, niko poa, lakini nataka kufahamu Helena upo naye? Na kama upo naye mpo hospitali gani? Novan hakujali wala kutilia uzito mashaka ya Suzana juu yake, ila alichojali ni hali ya Helena. Na Suzana hakuwa na jinsi kumwambia wapi alipo, lakini alikuwa amechukia sana kuona Novan anamjali Helena kuliko yeye. Baada ya kuambia hospitali gani walipo, haraka sana alifika na bila kuchelewa alifuata daktari mkuu kutaka kujua mgonjwa wake anaendeleaje. Samahani kakaangu, bado huduma inaendelea, kwa hiyo tunakuomba uwe mpole, utapata majibu baada ya matibabu. Daktari ilibidi amtulize Novan ambaye alitoka nje akiwa mnyonge sana, lakini alipotoka hakumuona Suzana, maana wakati anafika alimuona amekaa kwenye kiti nje, ila hakumsalimia. Alimpita na kuingia kwa daktari mkuu. Hakutaka kujali, alisogea vilipo viti na kuketi, huku kichwa chake kikiwa kimejaa mawazo. Lakini muda huo daktari ambaye alikuwa anaongoza matibabu alitoka kwenye chumba ambacho Helena yumo na kufanya Novan haraka amfuate. Daktari, mgonjwa anaendeleaje? Naomba unijibu tafadhali, nahitaji kufahamu. Novan aliuliza mpaka machozi yalikuwa yakimtoka. Lakini muda huo huo madaktari wengine walikuwa wanatoka na wote walikuwa na sura za huzuni. Ah, kwanza pole sana Misa, maana majibu tutakayokupa huenda akakuvunja moyo, lakini ni Mungu mwenyewe ndiye amepanga. Kwa hiyo hakuna jinsi, ni kukubaliana na majibu haya. Daktari kitendo cha kuyasema hayo, Novan alijua tayari Helena amepoteza maisha. Hakutaka kusikiliza tena, alimpushi daktari na kuingia chumba alichokuwa Helena, lakini alimkuta amefunikwa shuka jeupe juu mpaka chini, kuashiria tayari alikuwa amepoteza maisha. Alijikuta akienda chini na kupiga magoti huku akitembea kwa magoti mpaka ulipo mwili wa Helena. Alijikaza na kumfunua, lakini kweli alihakikisha kuwa alikuwa ni Helena, na hii ilimfanya aanguke kilio kama mtoto. Helena, naomba usiende mbali tafadhali, baki na mimi, bado nakuhitaji Helena. Naomba pambana na kifo kisikuchukue Helena, bado nakuhitaji kwenye maisha yangu, tafadhali usife. Je, unafikiri nini kitafuata baada ya hapo? Maana majonzi tu ndiye ametawala, lakini mimi sifahamu nini kitafuata, ila nikuombe tu tukutane katika sehemu ya 8 ya mkasa huu wa kusisimua kujua nini kilifuata. Nasoni alijua amekufa kwa kupewa mwili usio na kichwa, lakini Helena ndo anamuona kweli kwa kweli. Lakini Helena ndo anamuona kwa kweli, sijapenda hata kama anajua Suzana ndio anakwenda kuziba pengo. Oh guys, tukutane katika sehemu inayofuata tujue nini kitajiri. Asante.